Unaitwa nani mzee?
Naitwa Charles Wachira,
Charles Wachira. Una miaka mingapi wewe?
na miaka 100.
100? 100. Sasa kwa nini watoto hao umewazaa hawakushughulikie kimaisha na uweze kuishi maisha ya starehe utoke barabarani?
Sasa nitafanya nini? Nikiwajaribu, najua vijana ambao tuko nao siku hizi hawajui baba ama mama, wanakusahau kabisa. Ushamtumishia, ushamulea, sasa yeye haoni kama wewe ni mtu tena.
Alafu mzee, hapa barabarani mnaishi maisha yapi? Mnakula vipi? Mnalala wapi? Kwa sasa unatarajia maisha yapi kwa future yako?
Sasa maisha yangu natarajia kama ni hizi mavitambaa niachana nazo. Nikipata mrembo tu, akubali tukae nyumba moja bila maisha ya kutangatanga, itakuwa ni sawa.
Mwanzo unamjua Yesu?
Ha,
Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Anaishi wapi?
Ha, mbinguni. Alikaa huku duniani, wakati alikufa Judas alimuuza shilingi 3, 30 bob. Na 30 bob mimi nikipata kwa mfuko. 30 bob peke yake.
Amemuuza that bob.
Ha.
Alafu
Si ndio akasulubishwa?
unaitwa nani?
Mimi naitwa Njeri.
Njeri, unaishi barabarani kwa nini?
Mimi siishi barabarani, naishi kwa nyumba.
Uko na nyumba? Uko na mzee?
Niko na mzee
Ako wapi?
nyuma yako.
Mzee, naomba ukae hapa, nyinyi ni familia, tuweze kuongea jamani. Hapa tupo mjini Nairobi, mahali inaitwa Kayole, sehemu za Nyando. Kama vile mnavyoona kwa kamera zetu, tumekuja na watumishi wa Mungu ambao wamekuja kusaidia vijana wanaume ambao wanakaa barabarani, ambao wana maisha mabaya, wanateseka, ambao wanahitaji msaada wa kila mmoja. Hapa ni kwenye station za BMC Radio and TV na mimi mtangazaji ni Bonfils. Basi kama mmeona, wamewahubiria neno la Mungu, wakawaelezea ya kwamba Yesu anawapenda na naweza kaokoa maisha yao. Hususan wameendelea kuelezea ya kwamba waache kutumia madawa za kulevya. Kama mnaona wengi wao wanatumia madawa hayo na yamewafanya waweze kuisha maisha mabaya. Kwa hiyo nitapenda niweze kuzungumza na mmoja wao watuelezee mawili matatu kuhusu maisha yao ya barabarani. Pia nitakuja kuongea na watumishi wa Mungu ambao wamekuja wamewanunulia soda na mandazi ili wakaweze kunywa na kula. Basi nitaomba niongee na mmoja, mnaona ni wengi hapa, lakini cameraman naweza kunikaribia ili sauti zao ziweze kusikilikana. Bro, unaweza simama kidogo tuongee ukisimama. Unaweza simama tuongee. Mwanzo unamjua Yesu?
Ha.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Anaishi wapi?
Ha, mbinguni. Alikaa huku duniani, wakati alikufa Judas alimuuza shilingi 3, 30 bob. Na 30 bob mimi nikipata kwa mfuko. 30 bob peke yake.
Amemuuza that bob.
Ha.
Alafu
Si ndio akasulubishwa? Akakuwa juu, akaambia Mungu wasomee wajue kenye wakitenda. Ilikuwa saa 6, hekalu giza ikaingia, hekalu ikapasuka, wakachukua Maria na Maria mwingine wakamzika, wakapeleka kumzika. Na akawaambia siku ya tatu watafufuka. Si Maria alienda kwa hiyo kaburi, kuingia walikuta mawe imetoka. Ha? Wakaenda wakakuta, wakaambia Petro, Yesu amefufuka.
unaitwa nani?
Mimi niko naitwa Mwanzo. Ya, na mimi nimezaliwa Njiro.
Njiro.
Na niko naenda kazi ya Njiro.
Kwa nini wewe umeamua kuishi maisha barabarani?
Unajua mama yangu alienda nyumbani. Sasa ikabidi sana nikuje huku. Sasa unajua nilikuwa huko, nilikuwa Njiro, nilikuwa nafanya kazi yangu. Hata tukua huko, hata huko hakuna kazi nyingine. Yeye ameenda nyumbani, sasa nifanye nini? Sina kuja huku nitafute pesa.
Sasa wewe umepata pesa ambayo umekuja kutafuta.
Simkutafuta. No, kwa sababu plastiki hivi, kichuma na pima. Unaona?
Alafu maisha haya barabarani unaonaje? Wewe unapata chakula asubuhi na jioni?
Yeah, asubuhi tunaenda Sabasaba. Chai ya 10 na mandazi huko Sabasaba KDF tunakunywa.
Wewe unakunywa chai ya 10 na mandazi ya 10, basi siku Mandazi mingi.
Mandazi mingi. Ha.
Kama ngapi?
Ai, mingi.
Sasa wacha nikwambie
Na hii nini, naomba utoe hii ndani.
Hapana, wachana, unajua hata mtu akitoa maoni, mtu hujificha kidogo.
Usijifiche kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya maisha yako.
Mrembo ako wapi?
Mrembo gani?
Yule mnaendaga naye huko Mama Rusi. Ako wapi?
Sawa, wewe unakula mandazi ngapi kwa siku?
Mingi. Hata sasa hivi ukienda huko hapo Sabasaba kuna kampuni ya Pigo KDF, unaendanga hapo unapewa mingi na chai.
Kwa nini unavaa hivi?
Hii inalingana na ile kazi tunafanya. Unaona sasa hivi kienda hivi polisi akinipata ataona huyu achana
Sawa. Mzee, wewe umekuja kusaidiwa hapa, umepewa soda na mandazi. Hawa watumishi wa Mungu naweza kuelezea?
Kuongeza.
Waongeze. Unakula mandazi ngapi?
Soda moja, mandazi mbili. Nataka mchele siku nyingine.
Unataka mchele siku nyingine? Sawa, watakuletea. Wewe haujaoa?
Mimi mabibi wako, lakini bado.
Uko na miaka ngapi?
34.
34. Na utaoa ukiwa na miaka mingapi?
Hata ikifikisha 36, akikataa kukaa kwa nyumba, mimi nitakaa peke yangu, lakini nitakaa na Mwenyezi Mungu kama ananishikilia.
Sasa wewe unakaa barabarani, ukioa mke wako utampeleka wapi?
Lazima nioe, lakini wacha nikuwe na upendo kwa barabara za Mungu, lakini sio lazima nioe. Lakini nikiwa na barabara za Mwenyezi Mungu na ananipenda na mimi nampenda, hiyo ndio iko sawa.
Sasa wamekuhubiria kwamba Yesu anakupenda na wanataka uokoke.
Mimi kwa maisha yangu nilisema bibi asinipende, Mungu anipe.
Na unajua kama Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda na ndiye ameniweka uhai.
Na kwa nini unatumia madawa za kulevya?
Madawa za kulevya mimi kusema ukweli nilikuwa natumia, lakini niliwacha. Unaona?
Kwa sasa unatarajia maisha yapi kwa future yako?
Sasa maisha yangu natarajia kama ni hizi mavitambaa niachane nazo. Nikipata mrembo akubali tukae nyumba moja bila maisha ya kutangatanga, itakuwa ni sawa.
Kwa hiyo wewe ukipata mrembo utaachana na mambo haya na ubadilishe maisha.
Akubali ile njia nafuata ya neno la Bwana. Si ati nimpende na yako na maneno zake za kutembea hivi na hivi. Kama mimi napenda Mungu atusaidie, yeye sitake vitu zingine zimsaidie, tusaidiane na hizo vitu zingine.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Charles Wachira.
Charles Wachira. Una miaka mingapi wewe?
Na miaka 100.
100? 100? Uko sure uko na miaka 100?
Mimi niliona dunia 1943. Hebu hesabu hiyo miaka.
1043. Na umesoma unajua Kizungu.
Naweza jua kidogo.
Alafu mzee wewe una familia ama?
Watu yangu ni rika yenu sasa.
Na watoto wako wanaishi wapi?
Watoto wangu huko kwa nyumbani.
Ushago. Ushago kwako ni wapi?
Nyeri.
Nyeri. Wewe ni Mkikuyu. Na kwa nini mzee umeamua kuishi maisha haya barabarani na endapo umezaa una familia?
Sasa nitafanya nini? Mungu ndiye ajuaye.
Sasa kwa nini watoto hao umewazaa hawakushughulikie kimaisha na uweze kuishi maisha ya starehe utoke barabarani?
Sasa nitafanya nini? Nikiwajaribu, najua vijana ambao tuko nao siku hizi hawajui baba ama mama, wanatusahau kabisa. Ushamtumishia, ushamulea, sasa yeye haoni kama wewe ni mtu tena.
Alafu mzee, hapa barabarani mnaishi maisha yapi? Mnakula vipi? Mnalala wapi?
Ai, tunalala tu popote. Kama mimi nalala hapa kilabu inaitwa Boshoine. Bora tu nione mchana usiku umeisha.
Na kukula unakula kutoa pesa wapi?
Pesa si ngunia yangu, mi naenda nikiokota kila kitu napata. Naenda nauza napata pesa.
Umeanza maisha haya barabarani lini? Umeingia kwa barabara wakati gani?
Ilikuwa 1980.
Na maisha haya unaendelea kuishi maisha haya hadi lini?
Sasa sijui itaisha lini, siku gani.
Hata tumenyang'anywa, tunalalanga hii.
Mzee, wamekuhubiria basi uweze kuokoka. Sasa maneno haya watumishi wa Mungu wamekufunza, wewe umelani nini?
Sasa nimelani mimi nikikuokoka, mi Mungu, mi najua hali ya dini kabisa. Maana kutoka hapo tafikiria vile tu Mungu atajua.
Wewe unaitwa nani Buda?
Mimi naitwa Moses.
Moses, unakunywa nini? Hii chupa ni gani?
Hii chupa hii ni kama ya kushikilia. Ngoja tulia. Kitu jambo moja ningesema, kuna watu wanataka zote huku, wanatunyang'anya kwanza, wanatuongojea mpaka hata kwa kona. Watu wanatuongojea kwa kona.
Sasa Mose,
Tunazunguka kuzunguka na hakuna kitu tunapata. Sasa huyu mtu ananiletea ujinga hapa hivi.
wacha nikuulize wewe Mose. Sasa Mose, hebu nisikilize. Sasa unajua hapa uko kwa TV, watu wanakutazama, serikali ya Kenya na watu wengine. Ungetaka uweze kusaidiwaje ili uache maisha haya ya barabarani?
Mimi ningefaa mnisaidike. Mi yenyewe sikatai nalalanga nje, sina mahali pa kuishi.
Sasa unataka usaidiweje ili uache maisha haya, uache kulala nje?
Watu wetu wameaga wengi. Sasa mimi venye nilibakia sasa, hata mahali naishingi nikiona tu kumekucha, naambia Mungu asanti.
Sasa wewe unaweza taka usaidiwe kivipi?
Kinyumba yani nilipe tu nyumba,
Na kuchakula utakula aje?
nitakuwa nikijitafutia tu, hata nikipata kidogo naenda nakula kwa nyumba.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Njeri.
Njeri, unaishi barabarani kwa nini?
Mimi siishi barabarani, naishi kwa nyumba.
Uko na nyumba? Uko na mzee?
Niko na mzee
Ako wapi?
nyuma yako.
Mzee, naomba ukae hapa, nyinyi ni familia tuweze kuongea jamani. Mzito, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick.
Na wewe ndiye mzee wa Njeri. Alafu nyinyi nimewapata mkiwa kwa barabarani mkisaidika kupitia watumishi wa Mungu. Na nyinyi ni wanaume, mnaishi maisha yapi kwa mapenzi yenu endapo mnaishi maisha haya ya kunywa madawa za kulevya?
Sasa sisi kenye tumefanya, tulikuwa tunalala nje, tukapata mtu akatulipia kanyumba pale mwezi mmoja. Sasa ndio tunakaza kazi. Sasa tukiwa nje tulikuwa tunatumia madawa zaidi. Sasa venye tulipata kwa nyumba kidogo, tumeanza kupunguza na tumeona Mungu anatubariki tu pole pole.
Sasa mmejifunza nini kupitia maneno haya watumishi wa Mungu ambao wamewafunza?
Kupitia maneno haya tumejua Yesu anatupenda, na ndio maana anatuletea mpaka watu hapo wanakuja wanatusaidia, na tutaenda hivyo na tutabadilika tu pole pole.
Njeri, sasa nyinyi hamjazaa
Sisi bado.
kwa nini na mmeoana?
Sisi.
Watoto wanatokanga kwa Mungu ndiye anapatianga watu watoto, bado hatujapata.
Na mnatarajia kuwazaa watoto wangapi endapo Mungu atawabariki?
Na kwanza tupate kwanza kazi. Mkitupatia kazi tunaweza waambia kama tunataka watoto. Juu sasa hata sasa tukipata watoto watakula nini?
Na nyinyi mnakula nini?
Sisi tunaona sisi ni kung'ang'ana tu huku.
Haya. Yes. Ni sawa?
Ni sawa man? Yes bro. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mungai.
Sasa wewe you are looking very nice, very smart. Mbona una utofauti na wenzako hapa?
Mimi unajua hata venye unaniona nikiwa hivi, saini venye bado sijamaliza, bado nalalaga kwa kibanda. Kazi yangu nafanya ya kunini ya kutafuta plastic na hizi machupa chupa. Sasa mimi nafanya kazi ya scrap metal. Sasa
Kwa nini huwezi tafuta kazi poa, ulipe mshahara, ulipe renti, utoke katika maisha haya ya kulala kwa kibanda?
Sasa hiyo yote tunaombanga Mungu ndiye aweze kufungua njia ya upande hiyo ingine, ndio tuondoke kwa maisha kama hiyo, tukue kama hawa watu wengine pia sisi.
Yes, brother, wewe unaitwa nani?
Naitwa Genge.
Genge Superstar. Na umevaa kama wasanii.
Mimi msanii.
Na hiyo ni nini umevaa kwa shingo?
Hii ni medal juu najua nilienda kuimbia hawa wakanipatia zawadi.
Umewaimbia, wewe unajua kuimba?
Unajua kuimba?
Unaweza tuimbia wimbo kidogo?
Ya kiugenge.
Yeah, fupi tu. Unaweza simama tu rap kama msanii.
Msanii.
Yeah.
Ya.
Wewe simama, gonga kwanza hapa.
Sana.
Yes, nataka sasa rap. Nakushika mic.
Unashikia mic?
Yeah.
Yo, kwa majina ni Genge, nimetoka mtaa wa Kayole, nimezaliwa Kayole na usali Kayole. Tunataka masponsa wakuje watu peleke juu. Kila siku tunakuanga na mashida nyingi. Kila siku watu wanatuangalianga watu wa aina mingi. Tunataka watusaidie. God pia tunampenda, au sio?
Wow, congratulations Mr. Genge. Makofi jameni kwa Mr. Genge. Mnaona watu hawa hata kama wanaishi barabarani, kwa kweli wana vipaji ambavyo vinaweza vikarekebisha maisha yao endapo wataona msaada. Mr. Genge, wewe ukilala barabarani wakati wa mvua inaendaje?
Sasa ile shida tunakuanga nayo wakati tumelala, useme tumelala kwa kibanda fulani, unakuta kwa kibanda wakati kunanyesha unaanza kuhamahama tena, unakuta uwezi weka kitu yako mzuri juu useme umeangukia tu vitu, ukilala kuna ule mwingine hajalala, anachukua hizo, anarefusha mkono, anachukua hiyo kitu yako. Sasa tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata msaidizi atusaidie at least hata kama ni kanyumba tulipie kwa miezi mbili, miezi ingine tu hapo pengine tunaweza jisimamia, hapo inaweza kuwa sawa.
Okay, asante sana Mr. Genge. Watu hawa jameni, wanasema ya kwamba wakiona misaada walipie manyumba wanaweza kubadilika kimaisha. Basi hapa na mmoja wao ambaye alikuwa akiishi maisha haya, lakini yeye ameamua kutoka katika barabara na anafanya kazi, na mnaona kwa kweli ana tofauti na wenzake. Basi brother, nitaomba usimame alafu utupe ushuhuda kidogo kuhusu maisha yako. Utaanza ukijitambulisha.
Jambo, kwa majina naitwa Julius Muli. Mimi ni mmoja wa hii familia. Okay, nimekuzwa, nimelelewa hapa. Tulianza Sabasaba, tukafukuzwa Sabasaba. Tumekuwa tukihangaika kwa barabara, tukafukuzwa. Mara ya mwisho tulikuja tukatulia hapa, ambapo tulitulia, wengine tumebadilika, kama mimi mmoja wao nimebadilika.
Ni nini imefanya wewe ubadilike?
Okay, ndasema nilikuja akili zangu na hekima na busara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Also is extra grace, let me say that.
Ni nini umeona kibaya katika maisha haya ya barabara?
Enyewe kuna changamoto kadhaa kwa barabara. Ya kwanza changamoto ni vitu za kulala ama pahali pa kulala. Haya, changamoto ya pili ni usiku. Usiku watu wengi wanatumia usiku sana, labda kuna mapolisi, kuna wahuni, kuna wezi. Sisi huwa tunalala kwa vibanda, tunakutana na watu baadhi baadhi, watu tofauti. Huwa tulali sana sana usiku, tunalala mchana juu usiku tunasumbuliwa na askari na wezi. Hizo ndio changamoto za barabara.
Na kwa sasa maisha yako ni yapi wakati kwanza umetoka barabarani ukabadilika na kuacha hizi madawa za kulevya?
Okay, mimi maisha yangu imekuwa afadhali kidogo juu nilipata mdhamini, akanidhamini, akanilipia nyumba miezi 2. Okay, nikavumilia, nikajikaza. Mungu akanisaidia nikatoa tu bibi yangu hapa, tulikuwa naye hapa.
Mmeingia naye kwa barabara ama umemuoa, yaani mmejuana tu?
Alikuwa mmoja wa barabara. Nikaamua tuchukua na yeye, mimi na yeye tuanzishe maisha.
Tumeanza maisha, niko na watoto wawili, David and Regina.
Okay.
David anaenda shule, ako PP1 na tuko sawa.
Amen. Na kwa sasa unafanya kazi gani?
Kwa sasa tunauza maji, mkokoteni ya maji ndio tunatumia. Kuna mtungi hapa. Okay, tunaosha bado magari ikiwezekana. Hiyo ndio kitu inanisaidia, naweka kidogo, familia inakula kidogo, naweka kidogo ya kulipa nyumba.
Alafu watu hao wenzako na wengine ambao wanakutazama hapa kwa TV ambao wanaendelea kukaa maisha haya barabarani, unaweza kuwashauri nini?
Okay, kile naweza washauri ni tuwaombee, tuwahimize na tuwapatie mwelekeo. Hawa tu ni kuhimizwa. Labda mtu anataka kujisaidia ama kupiga hatua, hajapata labda ile neno ya Mungu ama apata mtu anamshika mkono, anamuongoza. Okay, tukipata watu watatuongoza ama wadhamini wanatuambia hii na hii inaweza fanyika, ama hii na hii ukifanya hivi utakuwa sawa, ukienda kwa nyumba utakuwa sawa, nikikusaidia hivi utakuwa sawa. Na neno la Mungu bado litakusaidia.
Na alafu serikali ya Kenya na watu ambao wana roho ya kuweza kusaidia kama hawa watumishi wa Mungu na wengine ambao wanaweza kuvutiwa na kuwa na huzuni wa maisha haya hawa watu wanaishi, unaweza kuwaomba nini? Ni usaidizi gani ambao unaona ni wa maana kwa watu hawa?
Okay, nikianza na kwa serikali ingeweza iweze kututambua sisi kama familia ya barabara, itutambue na ituweke baadhi ya kama raia wengine waweze kutusaidia. Okay, kuna wale wanaweza tusaidia pia kuhusu kitambulisho. Kuna wengine wanaweza tafuta kitambulisho.
Yaani kwa hao watu hawana vitambulisho.
Kuna baadhi yao wana vitambulisho na imekuwa ngumu kupata.
Kwa nini? Na ni wa Kenya.
Na ni Wakenya wamezaliwa hapa. Okay, kile imefanya ikuwe ni ngumu kwa kupata kitambulisho, hatujakubaliwa kifamilia. Bado sisi tumetengwa juu tunaishi kwa barabara. Lakini serikali wakitushika mkono, kama leo tulikuwa na bwana chief hapa, tumeongea naye, tumemwambia shida kadhaa kama hiyo ya kitambulisho nini, akasema tutashughulikia. Of which anasema tutashughulikia, lakini hatuna huo mtu wa kutusukuma. Unaona, mtu wa kutusaidia aweze kutusaidia kupata kitambulisho.
Okay, asante sana my friend.
Karibu, karibu.
Na najua utaendelea kuwashauri wenzako ili waachane na maisha haya.
Ndio.
Asante sana. Pastor, nitaomba niulize, mulikuwa na lengo gani ambalo limewavutia ili muweze kuanzisha ministry hii?
Asante sana, barikiwa mtumishi wa Mungu. Kabla ya kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 4 verse 32 hata 37, tumekutana kanisa la kwanza, walikuwa wakisaidia kila mali. Ndani mwao hakuwa mtu alikuwa masikini, hakuwa mtu masikini. Wote walikuwa wanachangia chakula pamoja, walikuwa wanakula pamoja, walikuwa na nia moja, walikuwa na upendo. Hakukuwa ndani mwao hakukuwa na mtu masikini, kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja kwa roho moja. Na baadaye hao na sisi ikatupea moyo ya kwenda nje, kwa sababu kuna watu ambao hawajiwezi, kuna watu ni mayatima, kuna watu ni wajane, kuna watu ni watoto wa barabara, hawa watu tunaita huko Kenya machokola. Kuna watu ambao hawajiwezi, wenyewe wako na maisha iko chini sana. Sasa ikabidi tusaidie, ndiyo hapo imetoka na hiyo lengo la kufanya mambo hayo.
Basi baada ya watumishi hawa wa Mungu kufanya kazi hii ya kuwapea chakula hawa vijana na wababa, ningependa kuwakaribia niwaulize tujue ni wakina nani na kwa nini wamekuja kusaidia watu hawa. Basi watajitambulisha na waweze kutuelezea ni wanani.
Asante sana. Mimi ni Missionary Nkunda Bisimba Espoir. Natumika na wenzetu kwa shirika linaitwa Disciples of Christ International Ministries.
Okay.
Ndio.
Alafu nyinyi nimewapata hapa mkisaidia ma homeless, watu ambao hawaishi kwa manyumba. Kwa nini mmevutiwa na hiyo mwito, mmeguswa na nini ili mkuje kuwasaidia watu hawa?
Asante sana kwa swali hilo. Kwa kweli tumevutiwa na hiki kitu. Tumeona watoto hawa watu wenyewe hawajiwezi ambao wanatembea kwa barabara, tukasikia huruma. Kwa sababu sisi ni wapasha habari, tunatangaza Yesu. Na kutangaza habari Yesu, tuna vision au mission ya kusaidia hawa watu hawajiwezi.
Alafu nyinyi nikifikiri ni marefugee pia kutoka Kongo.
Na hapa kuna wakimbizi wengi pia ambao wana maisha mabaya. Kwa nini hamjaenda kuwasaidia wengine wakimbizi wenzenu, mnakuja kusaidia Wakenya ambao wana ndugu zao hapa, labda wangepata msaada kutoka kwa serikali na kwa Wakenya wenzao?
Kwa kweli sisi ni missionary, hatuna mpaka, tunaenda kila mahali, hata na Kongo tunaweza kufanya, lakini kwa leo sisi tuko kwa nchi ya Kenya. Ni lazima tusaidie hawa watu hawajiwezi, wanapatikana kwenye nchi ya Kenya. Ni kusema sisi hatuna mpaka, hata tunaweza kuenda Tanzania, tunaweza kuenda Sudani, tunaweza kuenda Amerika, tunaweza kuenda mahali popote Mungu anaweza kutuongoza kwenda, ni lazima tufike huko.
Tofauti ya watu hawa ambao mmewasaidia wa Kayole, mnatarajia kufanya mambo yapi kwa hiyo ministry yenu?
Sana sana sisi tunasaidia wale watu hawajiwezi, tunasaidia watu kama hawa wenye hawajiwezi, tunasaidia wamama wajani, tunasaidia wayatima, tunasaidia sana sana wale watu wanaelemewa na maisha, wako na maisha iko chini sana.
Alafu mkibarikiwa na kupata uwezo wa kutosha kabisa, mnaweza kufanya nini kwa vision ya ministry yenu?
Asante sana kwa swali hilo. Sisi tuna maono makubwa sana, si kusaidia watu tu, hata nimekuambia sisi ni missionaries, tuna maoni kubwa sana. Tutaenda kwa nchi mbalimbali, hata tutaenda Kongo, tutafanya vitu vya maendeleo, tutajenga mashule, tutajenga maosi, tutafanya maendeleo kama vile unavyojua. Lakini tunaanza hii kwa uwezo wetu ni kusaidia watu, lakini sana sana tukipata msaada, tukibahatika, tutafanya mambo makubwa sana kuliko haya tunafanya
Na uwezo huu ambao mmeutumia kusaidia hawa, mmewanunulia chakula, nimeona soda hata na mandazi, uwezo huo unatoka wapi?
kwa kweli. Sasa
Kuna support yoyote ama mnajinyima tu, mnajitolea kwa kuwasaidia?
asante sana, hiyo swali ni nzuri sana. Ni kusema tumejitoa, wanamemba wa shirika hili wamejitoa, tuko watu ni kama watu 10 hivyo, tumejitoa, tumeguswa kwa mifuko yetu tukatoa ili tuweze kusaidia hawa watu. Ndio,
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na kwa kumaliza, ni nini unaweza kuelezea watu wengine ambao watakufuata, labda wana maisha mabaya, wanahangaika, na watu ambao wana uwezo kuanzia kwa serikali ya Kenya na watu wengine?
asante sana. Kweli nimeona hawa watu wamoja ni wagonjwa, hata kwa leo kuko mmoja anatuambia ati tuweze kumsaidia kumweka kwa hosi, bado hatuna hiyo uwezo. Lakini unaona wengi hawapati chakula, wengi hawana mavazi, wengi hawana kitu chochote. Tunaomba kwa mtu yeyote yule ana roho
Ya huruma.
ya huruma, ya upendo, aweze kusaidia kupitia, hata kipata vazi alete, hata kipata chakula alete, tusaidia watu, hata kipata pesa alete, tusaidia watu. Ni watu wanahitaji kila kitu tofauti.
Asante sana mtumishi wa Mungu pamoja na wenzako ambao umefanya kazi hii nzuri. Najua ni baraka ambazo zitaendelea kuwafuata. Mpendwa mtazamaji, naomba nikushukuru kwa kutupea nafasi na kufuata mazungumzo haya. Na wewe ni mtu ukiwa uko kwa nyumba yako umebarikiwa, una uwezo, unaweza kujiunga na ndugu hawa ili muweze kutoa misaada tofauti kwa ndugu hawa. Najua mtawapata kupitia, sijui mna address, mtu akiwa na hiyo roho ya kuwasaidia, ikiwa ni namba ya simu ama mtandao mwingine wa social media, ili mtu akuwa na roho hii aweze kujiunga na nyinyi mkaze kusaidia.
Okay, asante sana. Namba zetu ni 07 00 20 58 83.
Okay.
Tena nianze tena.
Najua usijali, tutaandika namba hiyo, watu wataenda wakisoma.
Nao acha nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kutenda. Baba, tunaombea roho za watu hawa, tunatukuza jina lako kwa sababu jina lako ni uzima, jina lako ni ya maisha. Acha Baba ukaweze kugeuza. Acha Baba huyu mtu wetu anatulia kwa kulisikia neno la Mungu. Acha Baba akaweze kusaidia kupitikia jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea kila mmoja apate kusaidika, hata maneno machache ambayo tutaongea yazidi, Roho Mtakatifu azidi kutuongoza. Hata Baba Yesu, tunaombea hawa ni watumishi wako Baba, hawa ni watu ambao umetoea, hawa ni watu ambao umeita ukawatoa mbali, hata wakaweze kusikilani kusaidia kupitia neno la Mungu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Basi mlikuwa mkifuata BMC Radio TV na mimi ni Bonfils Gapangwa. Mungu awabariki sana, tutazidi.